Cannot underscore more the importance of the technical team or the engineers, the structural engineers for that matter, in building approvals. And we've seen that in many places where we've had problems of building collapsing, if you look properly, you find that the due process was not followed. Due process was not followed either during the approval process or even after the approval process. After the approval, then the developers decide to take shortcuts. As a government, we are going to make sure that we follow due process, and we are going to make sure that we bring to book those who are seek to skip the processes. We will continue to partner as you labor to mentor young engineers, and as government, we will always ensure that there are chances for partnership, be it in internship, be it in attachment, or even in eventual employment.
Kuvunjika kwa nyumba inaweza tokana na jambo tofauti tofauti. Hiyo ni ile inaweza itwa case by case. Hauwezi sema ni hili, lakini nyingi kama mtu amefuata sheria vizuri, ameengage professional engineer yule amehitimu. Na siku hizi imefanywa urahisi. Ukitaka engineer sio kuangalia tu makaratasi yako nayo, sababu makaratasi yaweza toka mahali popote. Watu wako na printers wanaweza fanya. Kuna website ile ya Engineers Board of Kenya. Pale ukitaka engineer yoyote akishakupatia quotation, pitia pale, kuna roster, kuna register ya professional engineers wote. Sasa katika hayo ukishapata yule amehitimu, basi kazi anaweza fanya kulingana na zile building codes, sheria za kujenga manyumba.